Yes, naitwa ZAX4REAL, R&B Soldier, King Dingi, Chorus Killer kutoka Nyanda za Juu Kusini, Mbeya City, Tanzania. Kiufupi muziki wangu, mimi nafanya muziki wa R&B of course, lakini muziki huu nimeanza kuufanya tangu nikiwa mtoto, ni kipaji changu ambacho tangu nikiwa mtoto, lakini rasmi niliingia nilipomaliza O level, nakumbuka 2011, nilipomaliza O level nikatoa audio yangu ya kwanza rasmi sasa kwamba ndo Zax ameanza muziki. Kwa hiyo nilianzia hatua yangu ilianzia hapo kwa wimbo wangu ambao unajulikana kama She's Gone. Yes, mimi naitwa Zakaria Asmedi Gerard Mkalibule, ni Mnyakyusa halisi. So Zax imetoka kwenye, nimeitohoa kutoka kwenye Kiswahili kuja kwenye Kiingereza. Kutoka Zakaria basi unamkuta Zax, na ndipo hapo limepatikana jina la Zax. Muziki kwangu mimi ni kazi. Cha kwanza, yani kwanza muziki kwangu ni kazi na ndio maisha yangu. So ninaposema, unapozungumzia muziki kwangu unazungumzia maisha yangu. Yeah. Maono yangu mimi ni kuja kuwa superstar wa mafanikio. Si kama naeleweka. Kama before ambapo nimesema muziki kwangu ni kazi, basi nihitaji kuwa superstar wa mafanikio. Yaani kipaji changu, kazi yangu iniletee mafanikio makubwa ambayo yataendana na jina langu. Kibongo bongo na tofauti kwa sababu muziki wangu naofanya ni muziki wa R&B. Ni mgumu kidogo kwa Tanzania, ni kwamba wachache sana tunafanya muziki huu. Yaani tunahesabika, yani Kitanzania unaweza kukuta watu 10 ambao tunafanya muziki wa R&B, kwa sababu mpaka saa hizi watu ambao wako mainstream na wanafanya muziki wa R&B basi wanajulikana kama watu watano. Nitamzungumzia Ramadi, Steve R&B, Nuruel, Ben Pol na Steve R&B. So unakuta game liko hivyo. Sijui kama umeelewa kwa kwangu nafikiri ni moja ya sehemu ya au opportunity au fursa kwangu kufanya muziki huu. Kitu ambacho nazingatia katika uandishi wa nyimbo zangu ni uhalisia. Yaani mimi napenda kuandika kitu ambacho hata mtu mwingine akisikiliza anaona basi kinamhusu. Iko hivyo. RSK's Mail, habari Zax. Leo kwenye RSK's Mail katika msimu huu wa Valentine tunakupa kazi ya kuimba wimbo wenye maudhui ya mapenzi katika msimu huu wa wapendanao. Hivyo basi tunakupa wazo, tunataka uimbe wimbo wa mapenzi uitwao Tukutane Chini ya Mnazi. Mapenzi cha Kiafrika kuhusu mwanamke ambaye unampenda na wewe ni mvuvi na umemwahidi mpenzi wako mkutane zama. Kwa hiyo unatakiwa kuimba wimbo kwa sekunde 30 mwenzi wako chini ya mnazi. Chini ya mnazi. Oh, haya. Yeah. Napiga simu upokei, batuli. Nimetuma ujumbe mfupi, tukutane chini ya mnazi, chini chini ya mnazi baby, nimekumisi sana, unaelewa mbona ni muda umepita, natamani nikuone, tukutane chini ya mnazi, tukutane chini ya mnazi, tukutane chini ya mnazi.